Tulichoweza kukibaini kwenye ukaguzi huu ni kwamba tumekagua magari 17, lakini kati ya magari hayo 17 magari manne tumeyakuta na matatizo yana kwenye mifumo na kwenye matairi machakavu pamoja na dosari nyingine. Kwa hiyo tumeyazuia yasiendelee na safari magari manne, lakini magari mengine yalikuwa kwenye hali nzuri, kwa hiyo yameendelea na safari. Tunachosema tu ni kwamba kama gari ina mapungufu au ina matatizo, hakuna haja kuendelea na safari. Hakikisha kwamba gari yako imetengenezwa kwanza, kisha kwa kwenye hali nzuri ndio unaweza kuendelea na safari. Dereva awaye yeyote yule atakayevunja sheria, kwa hiyo ukivunja sheria tutakushughulikia, ikiwa ni pamoja na kukukamata, tutakufungulia mashtaka, tunakuweka kwanza mahabusu, funguliwa mashtaka, tutakuburuza mahakamani, na hatimaye inawezekana kabisa kwamba leseni yako ikafutwa moja kwa moja, au pengine ukafungiwa miezi 3, miezi 6, kutegemeana na uzito wa nini wa kosa. Na you can imagine kama imefika mara leseni yako imefungwa kwa kipindi hicho, wewe na familia yako si utakula nini? Sababu ndio ajira yako hiyo, ndio ofisi hizo, ndio ofisi zenu. Sasa kama ni ofisi yako, kwa nini usifanye kazi kwa kuzingatia sheria? Kwa hiyo pengine mimi nilichokuwa natoa rai ni hiyo tu kwamba kila dereva akae chonjo. Sasa hivi tumechoka na ajali za kizembe za kujirudia rudia. Unakuta madereva wa malori, lori yake imepata shida barabarani, anapaki ovyo ovyo bila kuweka alama. Muda mwingine unakuta mwendo wa basi anakwenda mwendo ambao ni kinyume kabisa cha sheria.